Wakijua wasielewe, na wakielewa wasijue. Hapo ndiyo utofauti wa mambo ya Mungu. Njia za Mungu ni tofauti sana, na matendo yake kwa ajili ya binadamu ni tofauti sana. Vile unavyoona sio vile Mungu anaona. Vile unavyofikiria sio vile Mungu anafikiria. Imewachana kama juu na hapa duniani. Nilikuja tu niwaambie maneno ya ukweli. Makiinuka kuria na kunywa, Jehova akiumiriranu akimwira ingo ni kinyu tonya thavi na nguo nokie. Wale watu tu ambayo walikataa nguvu za huko juu, wale watu walisema nguvu za hapa duniani zitawafaidi na zitakuwa na baraka, wakaenda manyumbani kukunywa na kukula. Naye Bwana Mungu akamtokea Nuhu akamwambia, ile saa imefika, ingia katika safina nikuokoe. Umejenga safina, wamekataa kuja kujenga pamoja nao. Umevumilia kazi ngumu, wamekataa. Sasa saa imefika, ingia katika safina nikuokoe. Nuhu akaingia katika ile safina akaokolewa. Watu wa ulimwengu huu wanajua mambo ya ulimwengu. Usikasane na hao. Wewe ukiwaambia Yesu anaokoa, ukiwaambia Yesu anadumisha, ukiwaambia Yesu ana maisha mengine kuliko hayo uko nayo, uone anakataa, wachana naye. Hawakukataa leo, walikataa tangu pale mwanzo. Wachana nao. Wewe zingatia kanisa lako na ukae na pasta wako, muendeleshe kazi ya Mungu. Siwapeleki nje ya mambo, mimi ninawapeleka ndani ya kanisa. Ni kwa sababu hii ndiyo safina yetu siku ya leo. Hii ndiyo safina yetu ya siku ya leo. Wakati walipoondoka kula na kunywa, Mungu akamtokea Nuhu akamwambia, ile wakati umefika, ingia katika safina nikuokoe. Yeye akaingia katika safina akaokolewa pamoja na watoto wake. Pigieni Bwana makofi. Leo hii ninasema kuna nafasi ya kuokolewa. Leo hii ninasema kuna nafasi ya kukula vizuri. Leo hii ninasema kuna nafasi ya kuvaa vizuri. Leo hii ninasema kuna nafasi ya ndoa zenu kukaa vizuri na kukamilika. Ni kwa sababu muko chini ya amri ya Mungu. Hamuko nje ya amri ya Mungu, muko chini ya amri ya Mungu. Na Mungu atawatendea mema. Mungu atasimama na nyinyi. Mungu atawaongoza na hatutaaibika. Ni kwa sababu tuko katika sehemu kunaye nguvu. Mahali ambaye kuko na nguvu ndipo tulipo. Kwa sababu hiyo hakuna hasara. Kwa Mungu tufanye bidii. Kwa Mungu wacheni roho zetu zitosheleke hapo. Ni kwa sababu anataka ile roho inanyenyekea, anataka ile roho imesimama naye aanze kuleta baraka. Maisha yako haitakuwa visema, maisha yako itakuwa mazuri, ni kwa sababu ya neno la Bwana. Aratakuwa ikiririai Mai mathira ni etire ndikare kiku kia mai no kia mwaki kitikadhira. Ni Mungu mbato anazungumza na wale watu tu walikataa nguvu za huko mbinguni, wakasema wanataka nguvu za hapa duniani, ni kwa sababu zina baraka. Hakuna baraka. Lakini Mungu akaapa akasema, sitalete kifo cha maji tena, lakini cha moto hakitaisha. Cha moto hakitaisha. Pigieni Emmanuel makofi. Kuingia kanisani ni baraka. Kanisani hata kama unachelewa uende kanisani, umesalimisha roho yako, ni kwa sababu masaa haingekuwa imeisha. Lakini kama angekuja wakati masaa imeisha, angetupwa huko nje. Masaa iko, kuna nafasi ya kuokoa nafsi yako, kuna nafasi ya kuzungumza na Mungu wako. Ninaongea juu ya hiyo. Sitalete kifo cha maji tena, ni Mungu anazungumza, lakini moto wa milele utakuwako. Tuogope moto, wacheni tuogope moto. Na unasikia, unaonanga tu wahubiri wakiongea tu, wewe unaona hao wanapiganga kelele hapo mbele, masaa inaisha, sisi tuende tukafanya mambo yetu. Hawapigangi kelele bure. Kuna moto ambaye utakuwa wa milele, na mimi nataka tuokolewe katika hiyo moto, tuingie katika safina yake Mwenyezi Mungu ya leo, kwa sababu ni kanisa na itatuokoa, itatuokoa kutokana na moto wa milele. Na ule moto wa milele sio kitu kitakuwa rahisi, ni kitu kingumu. Hapa Thika kuna kampuni ambaye ni ya kuchoma vyuma. Niliona ikionyeshwa tu kwa television, na hata kabla ya ionyeshwe television huko Moscow, niliona volcano ikichamuka huko juu. Volcano ikachamuka, kitu kinakaa kama uchi, lakini ni moto. Wengi mmeona vitu kama hiyo. Kikateremuka, kikifikia nyumba, kinameza ile nyumba, inakuwa ile uji. Kinateremuka, kikifikia nyumba, kinameza ile nyumba. Nyumba zilimezwa hapo mpaka nikakosa kuamini. Nikauliza, moto ule ambaye Mungu anazungumzianga utakuwa kama hii? Na yeye anasema utakuwa mwingi kuliko hii. Thika tu, mtu mmoja yeye wanasindilianga zile machuma huko, zinaenda zinachamushwa. Sijui ilifanyika nini, akategwa akaenda na ile chuma. Nilikuta watu wao wakiongea wakisimama pale wakisema wanataka moto yao, mpaka muhindi anashindwa atawatolea wapi. Mpaka hao wenyewe tu ni kuzungumza, kujikaza ile kujikasanga tu, tunataka moto wetu. Yaani ndio mtu akienda kwa mazishi tulifuatilia. Unasikianga watu wakienda kwa mazishi unasikia na huyu ambaye tunazika tulipeleka yeye Mpisha miezi miwili akakosa kupona, tukahamisha tukapeleka Kenyatta akakufia huko. Yaani wanataka waone kuna kufuatilia, walikuwa wakifuatilia moto yao na hawakujitenga, walikuwa wakitoa pesa ili moto yao awe mzima, lakini haikuwezekana. Sasa wale wanasimama pale kusema tunataka moto yetu, na mahali aliingilia wanaona hakuna kitu inaingia hapo, hata mfupa haiwezi kupatikana, inachamushwa mpaka Inatokea ni vyuma tu zinatokeanga huko ziki Y12, Y16, Y8 zinatokeanga huko mbasi na whatever. Kila kitu inaungua, inaungua kabisa, inaisha.